Ebana, wazungu wana msemo wao, wanasemaga trust the process. Trust the process wakimaanisha kuamini kwenye mchakato unaotarajia ukufikishe mahala fulani. Kwa nini walisema trust the process? Walisema hivi kwa maana kwenye mchakato wa mafanikio kuna mambo mengi sana. Kuna muda hutaamini kwenye unachokifanya, kuna watu hawataamini kwenye unachokifanya, utakatishwa na utafikiria kukata tamaa. Na hapa ndiyo maana ya msemo huu huimalika sana, kwa maana mpaka inapatikana nondo imara ya kusimamisha majumba na magorofa makubwa ilipita kwenye moto, joto, presha kubwa sana, na nyumba sasa imesimama na imekamilika. I know nimeanza kusound kama motivational speaker, lakini maneno hayo machache yanakupa walau mtazamo mzima wa ninayokwenda kuyazungumza kwenye makala hii fupi. Arsenal wamefikaje hapa walipo? MikeL Arteta ana mchango gani kwenye mafanikio haya ya Arsenal? Jina langu ni Kubebeka Bernard na unaisikiliza SnS. Hebu tusogee nyuma ili tupate kuiona picha kwa ukubwa zaidi, na stori sasa inaanzia kwa mtaalamu Pat Rice. Baada ya mtaalamu Patrick James Rice, Pat Rice MBE ama Member of British Empire, kumwachia kijiti Mfaransa Arsene Ernest Wenger Septemba 30 ya mwaka 1996, huyu Mfaransa akayafanya mengi sana makubwa na mazuri kwa klabu ya Arsenal. Hivi mnawakumbuka wakina David Seaman, Tony Adams, wakina Patrick Vieira, Marc Overmars, Dennis Bergkamp pamoja na Mnigeria Nwankwo Kanu. Ama wewe ulianza ipenda Arsenal ya mwaka 2003 2004, ile Arsenal ya ubingwa bila doa, the Undisputed. Ebana, kulikuwa na wataalamu haswa. Achana na fujo za kipindi cha miaka ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, hao watu niliowataja walikuwa history makers. Kwa nini nimeanzia mbali sana? Nimefanya haya kuwakumbusha ya kuwa Arsenal mnaiona ilikuwa Arsenal mlioisikia. Washabiki wa muda mrefu wa Arsenal walimisi sana hizi raha wanazozishuhudia. Tukianzia kwa mtaalamu Arsene Wenger ambaye alifanya nafasi yake kubwa sana na heshima yake pale mjini London itabakia miaka yote. Kijiti chake kilipokelewa na Unai Emery ambaye kiukweli alijaribu nafasi yake. Haikuwa mbaya sana, point moja tu akaikosa top 4 na kombe la Europa mbele ya Chelsea ya Maurizio Sarri. Unai Emery akampisha Fredrik Ljungberg ambaye alikaa na kuinuka kwa mwezi mmoja, na yeye sasa akampisha jikoni Muhispania MikeL Arteta. Najua umeshatazama michezo kadhaa ya Arsenal, najua umeona mabadiliko makubwa sana. Najua wapo kati yetu ambao wanaamini Arsenal ni ile ile. Huwezi kuwalaumu, lakini njia pekee ni kuwaonyesha kwa vitendo. Arsenal chini ya Arteta imebadilika kwa kiasi gani? Nidhamu. Ndiyo, nidhamu. Discipline ni jambo kubwa ambalo MikeL Arteta aliamua kuanza nalo kwenye ufalme wake wa Arsenal. Nidhamu ni zaidi ya kusalimia wakubwa na kuvaa suruali juu ya kiuno. Arteta ni kocha kijana sana na alifahamu ya kuwa anakwenda kwenye ofisi yenye vijana wengi sana. Njia pekee ya kufanya wamheshimu ni kuwafanya waanze kujiheshimu wao wenyewe, kisha mambo mengine atayaingiza taratibu taratibu. MikeL Arteta alianzia pale London Colney wafanyia hapo mazoezi na kujiandaa na michezo mbalimbali. Aliwaomba wachezaji wajitoe kwa asilimia zote, kwani idea na mifumo yake aliyotaka kuipandikiza Arsenal ilihitaji zaidi nidhamu na kujituma. Na habari njema ni kwamba njia hii ilianza kufanya kazi. Wapo walioanza kujiona ya kuwa Arsenal haiwezi kusogea bila wao. Walifahamu ya kuwa kwa namna yoyote ile piga ua namba zao zipo bila shaka. Yes, mnaelewa ni nani namzungumzia. Pierre-Emerick Aubameyang. Inasikitisha jinsi alivyoondoka pale Emirates, lakini kwenye process lazima chuya zipetwe ili watu wale wali. No hard feelings, Aubameyang akakaa kushoto, waliobaki wakaendelea. Next step ilikuwa Alexander Lacazette. Bila kumvunjia heshima, huyu bwana alikuwa msaada mkubwa sana kwa Arsenal kipindi kile cha hali mbaya. Alitengeneza uhusiano mzuri sana na bwana Aubameyang, lakini ni kama Alexander Lacazette alikuwa amekariri ya kwamba hakutakiwa kuweka nguvu kubwa sana, kwa maana namba yake pia ilikuwepo wakati wowote. Lacazette alichelewa kushtuka kuwa nyakati zinabadilika na huu utawala unahitaji zaidi ya jina. Kuna nyakati ile intensity mazoezini ilikuwa kubwa sana mpaka bwana Lacazette akakaribia kukunjana mashati na mchezaji mwenzie bwana Cedric Soares. Na hii ilidhihirisha kuwa muda wake ulifika wa Lacazette kwenda na Lacazette akaenda. Suala zima la nidhamu na kujituma ilibaki kidogo sana lipite na bwana Granit Xhaka. Lakini kama alivyowahi kusema rapa Meek Mill ya kuwa just hold your composure, I have seen these things happening over and over. Basi Xhaka akabaki kuwa mwenye utu na utulivu, akabakia Na wote tunaona mchango walionao huyu bwana mpaka sasa. Sawa. Lakini pia kati ya mambo yaliyowauma sana washabiki wa Arsenal ni kutocheza na kuondoka kwa mtaalamu Mesut Ozil. Bwana, mengi yalisemwa, kuna zile comment zake za kidini na siasa, wengine wakasema sababu ilikuwa ni kukataa kupunguza mshahara wake kipindi cha COVID-19, na sababu ya tatu ilikuwa kama wenzie ya kwamba Mesut Ozil mazoezini alikuwa ana train kifaza sana, haweki nguvu, na Arteta alitaka watu wajitume. Ebana, kuna mengi sana ya kumkumbuka mtaalamu Mesut Ozil kipindi akiitumikia klabu ya Arsenal. Kwa haraka haraka hivi mnalikumbuka lile goli lake dhidi ya Ludogorets Razgrad? Wazungu wanasema perfection. Ile sasa ndiyo perfection. Shuhudia master kazini, anakuja kipa, mpira unanyanyuliwa, composure. Wanakuja mabeki, mtaalamu ana fake shot, watu wanakabana wenyewe huko. Composure, anapasia nyavu, mtaalamu anakimbia kwenye kibendera. Jamaa alikuwa mtaalamu haswa, lakini ukweli ni kwamba kila stori ina karibu na kwaheri. Well, mambo yakawa mengi, Mesut Ozil akapungua. Suala la pili na la muhimu ni kuleta watu sahihi ili kuendana na mifumo yake. Wakati MikeL Arteta anaichukua timu ilikuwa na watu wazuri tu na wanaoendana na DNA ya Arsenal. Nikizungumzia positional play, yani mpira wa pasi nyingi na nafasi. Watu hawa walikuwa vyema sana mguuni, na wazungumzia wakina Cedric Soares, Dani Ceballos, wakina Pablo Mari, lakini wote tunafahamu ya kuwa walikuwa Arsenal kwa muda tu, wala wasingedumu. MikeL Arteta anawaleta kwenye benchi la ufundi wakina Carlos Cuesta pamoja na Miguel Molina kama makocha wasaidizi. Lakini watu wengi walishtuka kwa maana hawa wataalamu walikuwa vijana sana, wote wakiwa chini ya umri wa miaka 30. Lakini ukitaka kufanya kazi vizuri na vijana inabidi ujue kuzungumza lugha yao. Arsenal wanamuita kikosini bwana mdogo William Saliba kutokea kwenye mkopo Olympique Marseille. Wanamsajili Ben White kutoka Brighton, Gabriel Magalhaes pamoja na Takehiro Tomiyasu kuja kuimarisha safu ya ulinzi, kabla ya kumuongeza tena bwana Alexander Zinchenko kutokea pale City. The Norwegian Magnifico, mtaalamu haswa bwana Martin Odegaard, mtaalamu aliyesuswa pale La Fabrica Real Madrid na kufanywa dhahabu pale London Colney. Thomas Chuma Partey pamoja na mzee baba Granit Xhaka. Hawa wote wanakuja kukamilisha eneo la midfield. Ebana, kuna huyu bwana mdogo Fabio Vieira. Huyu bwana mkimpa muda na nafasi mule mguuni kuna mbungi ya kutosha sana. Sawa. Bukayo Ayoyinka Saka, Gabriel Jesus na Gabriel Martinelli wakiongeza idadi ya goal difference. Siwataji hawa watu kwa kuwa hauwafahamu, la hasha, bali nawataja kwa kuwa mnafahamu vyema ni makubwa gani wanaweza yafanya. By the way, nje ya uwanja bwana Edu Gaspar anaupiga mwingi sana kwenye kumletea watu sahihi sana MikeL Arteta. Kwa hiyo mkiwa mnapakua nyama na kupalilia maua ya bwana MikeL Arteta, msimsahau Edu Gaspar. Sasa tuingie kwenye mifumo ili tuone Arteta anafanikiwa wapi na Arsenal yake. E bana, zile enzi za Arteta out, huyu bwana alikuwa anaandaa project yake. Arteta alielewa ya kuwa ilibidi atumie mifumo tofauti na anayohitaji kuipandikiza kutokana na aina ya wachezaji aliyokuwa nao ili imvushe kwenye kipindi kigumu. Arteta amepita chini ya mikono salama sana ya bwana Arsene Wenger kama mchezaji, lakini kama kocha msaidizi akiwa chini ya Pep Guardiola. Na Arteta anampenda sana Guardiola tangu enzi za kuanzia kalia yake ya uchezaji pale La Liga. Aina ya uchezaji wa Guardiola amekuwa akihusudu sana. Na Arteta ni muumini mkubwa sana wa positional play na intensity. Yaani kwenye timu yake wanataka wakuzidi kila kitu uwanjani, umiliki wa mpira, distance waliokimbia, lakini muhimu ni magoli. Baada ya kujaribu mifumo mingi, MikeL Arteta kwa sasa amenasa kwenye mfumo wa 4-3-3 ama 4-3-3, lakini pia mfumo wa 4-2-3-1 ama 4-2-3-1. Arteta hujaribu kuvuruga mipango ya wapinzani na mifumo yao huku akitengeneza nafasi za kushambulia. Kuna nyakati alijaribu kupitia sana pembeni na kumalizia crosses kwenye box. Ndipo anakuja bwana Emile Smith Rowe alijaribu kubeba majukumu kwenye beseni kwa kubeba mpira mpaka juu akitokea katikati, lakini kama bado kuna kitu kilikosekana hivi. Na hapo sasa ndio anakuja bwana Martin Odegaard. Baada ya klabu ya Arsenal kukubali kumsajili moja kwa moja kwa euro milioni 35 kutokea Real Madrid, ni kama kijana akawa amezaliwa upya hivi. Wengi wakimfananisha na bwana Mesut Ozil kwenye ubora wake. Wahaya wanasema the reincarnation of Mesut Ozil. Martin Odegaard ameleta utulivu, Ameleta ubunifu, ameongeza nguvu kwenye kuanzisha mashambulizi, kusaidia kwenye kuutafuta mpira, kutengeneza nafasi, kufanya urahisi kwa wachezaji wenzie kucheza. Yani kwa kifupi, huyu bwana ameleta magoli, ameleta ushindi. Mpaka sasa ana magoli 8 na assist 5. Na bwana Martin Odegaard anafanikiwa kuyafanya yote haya kwa kuwa kuna ulinzi mzuri sana kutoka kwa bwana Thomas Partey pamoja na Granit Xhaka. Ukitaka kuona umuhimu wa hawa wawili, ngoja mmoja asiwepo. Washabiki wa Arsenal mnakumbuka mechi ya kwanza dhidi ya United. Mtu mwingine wa muhimu ni bwana Alexander Zinchenko. Hivi kwa nini huyu bwana ni beki? Nauliza hivi kwa maana huyu bwana ni mzuri sana mguuni, yani ni midfield kabisa. Na ndiyo maana Arteta umruhusu kupanda kufanya mashambulizi upande wa kushoto ili kumsaidia bwana Gabriel Martinelli asizidiwe. Lakini pia Zinchenko huja katikati kuongeza namba ya watu ama overload nyakati wakiwa wanaanzisha mashambulizi ili awape Arsenal faida ya namba ya watu ama numerical advantage. Na ndiyo maana kuwa place hawa mabwana is almost impossible. Hivi mmenotice ni kwa kiasi gani bwana Granit Xhaka amebadilika sana msimu huu? Yes, hujakosea. Siku hizi Granit Xhaka utamkuta juu juu sana. Granit Xhaka akiongeza namba ya watu kwenye boksi la wapinzani. Na takwimu zinasema kwa msimu huu Granit Xhaka amegusa mpira mara nyingi sana kwenye boksi la wapinzani kuliko bwana Son Heung-min wa pale Tottenham. Na Xhaka amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye upatikanaji wa magoli kuliko bwana Mo Salah. Tuelewana vizuri hapo. Kwenye mchango simaanishi assist na magoli peke yake. Kuna pre-assist, kuna kuanzisha mashambulizi, kuna ball progression. Lakini pia Xhaka akitoka mlango anakuja kuufunga bwana Zinchenko. Na ndio maana kila mara unamkuta bwana Zinchenko kwenye eneo la katikati. Takehiro Tomiyasu pamoja na Ben White watakupa work rate, upambanaji haswa. Kabla Arsenal waliwatumia Nuno Tavares pamoja na Kieran Tierney ambao ni mabeki wale wa asili, na mara nyingi hawakukupa kitu cha ziada. Walipanda, walipiga cross, lakini kila beki siku hizi anayaweza hayo. Na hapo ndipo bwana Zinchenko aliwapiga bao. Bwana mdogo William Saliba pamoja na Gabriel watakupa kila unachohitaji kwa modern center backs. Hawa mabwana wametengeneza partnership ama uhusiano mzuri sana. Wakiwa wanashambulia, Arteta huchukua tahadhari kubwa ya kutoa ruhusu kuvuka mstari wakati ili kujikinga na mashambulizi ya kushtukiza. Lakini pia hawa mabwana hupush na kuvuka pindi tu wachezapo dhidi ya wapinzani dhaifu. Lakini kaka zangu, ndugu zangu, washabiki wa Arsenal, naomba sana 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 msimsahau bwana Aaron Ramsdale. Huyu bwana ni ukuta haswa, shot stopper. Kuna mechi nyingi sana za Arsenal zinaamuliwa na bwana Aaron Ramsdale. Siku mkibeba ubingwa, mbebeni juu juu bwana Aaron Ramsdale. Hapana, sijamsahau. Nimemwacha wa mwisho kwa maana huyu bwana mdogo anahitaji video yake nzima tukielezea ubora wake, kwa maana kuna wasioamini kwamba mpaka sasa ya kuwa bwana Bukayo Saka ni world class, yani mchezaji wa viwango vya dunia. Naelewa mnamhusudu sana Odegaard, ila mimi nipe huyu kijana all day every day. Baada ya kukosa ile penati wakati akitumikia Uingereza, Saka alikuwa chini sana kisaikolojia, lakini Arsenal walimkaribisha kwa mikono miwili na kumfanya ajisikie yuko nyumbani, na hii inawalipa big time. Saka atakutanulia uwanja ili mabeki wa wapinzani wasiwe tishio kwenye overlaps. Saka pia atakupa one on ones. Saka atakupa assist. Saka atakupa mabao. Na yote haya anayafanya akiwa na miaka 21 tu. Wow. Sitaki kuwa fanboy sana, lakini kijana anafanya kazi kubwa sana, na kadri muda unavyokwenda wengi watatambua uwezo wake. Gabriel Martinelli naye akipewa muda wa kukua, kuna mchezaji mkubwa sana mule, trust me. Washabiki wa Arsenal, endeleeni kumwombea sana bwana Gabriel Jesus arudi uwanjani, kwa maana tofauti aliyoileta kwenye eneo la umaliziaji ni kubwa sana. Mfano, Alexander Lacazette kwenye msimu wake wa mwisho alifanikiwa kufunga mabao 4 kwenye michezo 30, lakini Gabriel Jesus yeye kwenye michezo 14 tayari amefunga mabao 5. Ukiachana na hayo, amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye ball progression kutoka kati kwenda mbele, lakini ni kama bwana mdogo Eddie Nketiah amekuja na kuziba pengo lake hivi, ama bado anapwaya. Ebana, nani tumemwacha na nini tumekiacha? Sijui wewe, lakini mimi niko comfortable kukubalia kuwa ubingwa unakwenda London. Kama wewe ni Tomaso, subiri, lakini hands up, Arsenal wanacheza vizuri sana. Ni kama Man City fulani hivi, ila ikiwa na vijana wengi. Watu walisema subirini Christmas, wakasema ngojeni Januari, lakini wapi? Boss Arsene Wenger alipoulizwa kuhusu mwenendo wa Arsenal na ubingwa, alijibu ya kuwa Hizi mbio za ubingwa hautazisikia kutokea kwangu. Kwangu mimi ni mchezo mmoja baada ya mchezo mwingine. Kuzingatia mazoezi, tunahesabu siku baada ya siku. Maneno hayo aliyasema bwana Arsene Wenger. Arteta anafanya kazi kubwa sana kuwa na kikosi chenye wastani wa umri wa miaka 24 na kuongoza ligi mbele ya miamba kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza sio kazi ndogo. Wakina Nicolas Pepe, Matteo Guendouzi, Torreira, David Luiz ni wachezaji wazuri, lakini ni kama walikuwa wanamchelewesha Arteta Kanani. Lakini kwa sasa ni kama Arsenal wamejitafuta, wamejipata. Kilichobaki ni kwenda mjini tu. Imefika wakati mechi dhidi ya Arsenal inabidi uchague kama utazika ama utasafirisha, kwa maana msiba haupingiki. Mpaka sasa Arsenal wamepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Manchester United, lakini pia wana suluhu mbili. Ebana, kwani bado hamuamini tu? Langu jina ni Kubebeka Bernard na unaisikiliza SnS. Kule kwa kina Takehiro Tomiyasu nchini Japani, wakishukuru husema arigato gozaimasu.